Sikutakiwa kuimba idea hii, nafuta.
Okay.
Hivyo.
Kuna wimbo ambao tayari ushaurekodi kabisa umekamilika afu unaupiga chini?
Mingi. Kwa mfano kuna nyimbo inaitwa mara kwanza ilikuwa inaitwa Acha Zitoke. Lakini sasa hivi inaitwa Na Kuamini.
Okay.
Ya kwanza ilikuwa inazungumzia acha zitoke, nguvu za Mungu zije kwetu.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi ikabadilika ikawa inaitwa Na Kuamini. Lakini sio kwamba ile Acha Zitoke itafutwa kabisa, itatengenezwa mziki mwingine.
Okay.
Yeah, na hapo nilitunga kama nilimaliza kama mara tatu. Ya kwanza, ya pili, ya tatu. Yeah.
Okay.
Nikafuta. Kwa hiyo imebakia moja, Na Kuamini.
Du. Si mchezo, kumbe anatokea haya maswala.
Yeah.
Haya imetoka na nini kinachoendelea sasa hivi? Unaendelea kurekodi ama tusubiri kuna jambo lingine litatoka muda si mrefu?
Baada ya wiki moja inayokuja hapo natoa nyimbo na Godfrey.
Oh.
Ehe.
Godfrey Steven.
Godfrey Steven. Yeah.
Okay.
Ehe, na baada ya hapo tena ndani ya wiki mbili zikipita.
Hiyo wewe ndo umemshirikisha au yeye kakushirikisha?
Mimi nimemshirikisha.
Ah, okay.
Nimemshirikisha.
Ndio.
Baadaye inakuja na Walter.
Okay.
Na Walter na yenyewe.
Kwa hiyo ngoma juu ya ngoma.
Ngoma juu ya ngoma. Nilikwambia mwaka jana, nilikwambia kwamba ngoja kwanza biashara zikae vizuri, Mungu akutubariki, alafu tukianza kumtumikia tunaenda.
Sawa. Ni biashara gani ambazo unafanya labda watu wafahamu?
Anafanya nywele, wigs za nywele, mawigi ya wanawake.
Nywele Okay.
Mawigi aina zote, full frontal, vibampa wanaviita vile, vilulu, vinini vyote vinapatikana kwa Mr.
Bana, Ndio.
Wig ya.
Ala.
Yeah.
Mr. Wigi.
Mr. Wigi.
Ah, okay, sawa. Wewe umeona nini kwenye hili? Mbona kuna shughuli nyingi sana za kufanya. Wewe upo kwenye mawigi?
Hata ukifanya research wewe kaka Boni, mama ndo kidogo hela zako zinaenda sana kwa mama tofauti na wewe.
Ndio. Sana, sana, kweli.
Kwa hiyo ili kufika sehemu fulani inabidi kwanza tudili na hawa.
Ndio. Huko kidogo huko ndo kwenyewe.
Yeah.
Sisi tukiingia saluni tumemaliza.
Umemaliza kaka kwa mwezi mara mbili.
Ndio. Sawa. Kidogo isikie sauti yako kwenye haya. Imba nao kidogo.
Tulipita kwenye moto toto, ila hukutuchoma mama, tukakanyaga miba baba, ila haikutuchoma mama, tulipitishwa kwenye magumu, wakazani tumemalizwa, kumbe ndo kwanza tumeimarishwa. Mungu amefanya kaka Boni, twende. Here we go, haya haya haya, here we go, haya haya haya, here we go, haya haya haya, with Jesus.
Bana, Katau kaka wimbo.
Yeah.
Bana, challenge vipi kule TikTok?
Ah, challenge Mungu amebariki.
Ndio.
Madancers ni wengi sana, maana hii nyimbo ni ya kudance.
Oh yes.
So madancers wengi wamecheza na lakini so hawajaishia kucheza tu. Ukiangalia kule kwenye kucheza wanaeneza neno la Mungu.
Yeah, nzuri
Kuna wengine wakiwa wanacheza hawachezi tu, wanatoa kama vi short clip ambavyo vinaonyesha mtu ametoka sehemu fulani. Kuna mwingine kwamba alikuwa ni malaya malaya, lakini baadaye Mungu akamuokoa. Mwingine alikuwa na mimba, yani viko scenario nyingi sana. Kwa hiyo yani ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba hata vijana wanatumia kufikisha ujumbe wa neno la Mungu kupitia kudance, lakini kwa kutumia gospel.
Ndio. Oh, yes.
Kwa hiyo ni jambo zuri sana.
Dansa Angel Nyigu alifanya jambo na nikaona kuna challenge kama mzigo kama 500,000 imetolewa.
Yeye alifanya naye jambo. Laki tano ya 500,000 itakuwepo, ya.
Mtu akidansi ile dancing yake yeye aloi dance, oh, masiala ile dancing. Hivi wewe kudansi unajua? Ama Unaweza kwa sababu wale vijana wamedansi wakakwambia bana baba twende hivi.
Umeona pale, umeona?
Ni sehemu yako ya maisha dancing.
Natamani kujua kudance.
Bana, imekaa poa sana.
Najifunza, ya, najifunza.
Mimi nakushukuru kwa uwepo wako ndani ya Fresh Gala na kila la heri kwenye maandalizi ya kazi mpya.
Asante sana. Asante sana, asante sana.
Kwa, Naamini zinazokuja zitakuwa mawe kweli.